Global Exclusive.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia.
Tayari nimemkamatia mkononi mwangu roho ya mashabiki wengi ambao wanaitazama kwa undani kabisa Bongo Star Search. Niko na kijana Hamis kutoka kule maeneo ya Kigamboni. Mambo Hamis?
Poa.
Unajisikiaje kwanza leo hii upo ndani ya Bongo Star Search tena?
Mimi najisikia furaha, pia nashukuru tena Bongo Star Search kwa kuwepo tena hapa kwa mara nyingine.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa kwamba umerudi na wakati watu wengi wanaamini kwamba tayari umeshatolewa na unaendelea na maisha mengine ya uraiani?
Mimi nashukuru, shukrani zote ziende kwa Bongo Star Search kwa sababu wao ndo wamefanya mimi leo nimekuwa hapa. Pia wao ndo walinimulika kwa uwezo wao, kwa wanavyojitolea. Mimi leo nimeonekana, leo Hamisi nadhani wamenijua kwamba bila wao Bongo Star Search huenda kusingekuwa na Hamisi tena. Kwa mimi nashukuru na najisikia furaha leo nimerudi.
Ulivyoambiwa umetoka Bongo Star Search na ukarudi nyumbani, mtaani walikupokeaje baada ya kurejea?
Unajua watu ama wanakupokea tofauti tu, na watu wengi wataanza kusema maneno tofauti tofauti, kwa kuwa watu wengi wanaamini kutoka kwenye mashindano au kutoka katika hali fulani kwenda sehemu fulani ni udhaifu. Lakini kutoka kwenye mashindano sio udhaifu, maana yake tuenda kuna matatizo madogo madogo, kuna vitu vilitokea vilisababisha wewe usiendelee. Lakini kutoka sehemu au kufanya kitu kingine sio ndo kushindwa, pia ni mwanzo kujifunza. Kwa pia nilijifunza zaidi nilivyorudi mtaani pia.
Wakati umetolewa Bongo Star Search ulikuwa kwenye mitihani. Hebu niambie katika ile hali ulichukuliaje?
Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Ujue kufanya kitu ambacho unachokipenda, vyote unavipenda, vyote unavitaka kwa wakati mmoja, alafu kinatokea kitu kingine tofauti kinakuja ndani yako, kwamba inaweza kuwa sababu pia kitu ambacho kitachangia pia kufanya vibaya vitu vingine ama kujisikia katika hali ya tofauti.
Umerudi Bongo Star Search kupitia Chief Judge Madam Rita. Hebu niambie una ukaribu gani na Madam Rita?
Madam Rita mimi namjua tu kama jaji. Madam Rita pia namjua tu ni miongoni mwa watu wa BSS, lakini sina undani wowote mimi na yeye, kati ya mimi na yeye.
Ningependa kufahamu wewe unatumia gitaa, lakini kuna habari kwamba kuna mtu alikufundisha gitaa, kuna mzee amekufundisha gitaa. Je, wakati unafundishwa ile gitaa ulikuwa unajifundisha ukiwa unajua kwamba utakuja Bongo Star Search au ulikuwa unafundishwa gitaa ukijua utakuja kuwa mwanamuziki baadaye?
Gitaa nilianza tu kupenda tu kutoka nafsi yangu kwa sababu mzee alikuwa anapiga, lakini mzee yupo ambaye mimi amenifundisha gitaa, yeye amefanya leo nimekuja hapa, anaitwa Mr. Koba, Mwalimu Juma Koba Kuziwa, yeye ndo mzee wangu. Ni mtu mzima sasa, lakini yeye pia ndo amefanya mimi leo nimekuwa hapa nilipo, kwamba yeye pia ndo alinifundisha kuimba na kupiga gitaa, ingawaje yeye pia haimbi.
Huyo Mr. Koba mna uhusiano gani?
Mr. Koba mimi ni mwalimu wangu tu, ni uhusiano mkubwa alikuwa naye, lakini mtu wangu wa karibu sana tangu niko mdogo mpaka nakuwa, ni majirani. Kwa maana pia nimekuwa katika mikono yake, ni kama babangu babu yangu sasa.
Yeye alikuwa mwanamuziki au alishawahi kuimba bendi yoyote hapa nchini?
Yes, yeye alikuwa ni mwanamuziki wa zamani wa miaka hiyo, ni alikuwa mwanamuziki tu katika hizi bendi.
Hamisi, nyumbani uko na nani support ambao wanaokupa kwa hicho unachokifanya, kama na baba, mama au ndugu wengine ambao wanakuzunguka karibu?
Mimi nyumbani ni kweli naishi na wazazi wawili. Yes, wao wananisupport kwa namna moja ama nyingine, si kifedha tu bali hata kwa ushauri na maneno mengine na vitu vingine zaidi, pia na marafiki wa karibu na watu tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti pia vinasababisha mimi leo kuwa Hamisi.
Baada ya kutoka Bongo Star Search, njiani nini ulichokuwa unaambiwa? Yaani mpaka unafika labda ulikuwa unatumia, sijajua ulikuwa unatumia usafiri gani, lakini ulikuwa unaambiwa nini na watu wengi ambao unakutana nao?
Mimi nilikuwa nakutana na watu wengi pia, unajua usafiri wetu sisi daradara na kadhalika, usafiri wa umma, au kwamba unaweza pia ukawa unasikia maneno tofauti tofauti, mtu anakuuliza wewe ndo fulani, wewe ndo hivi, wewe ndo ulifanya hivi, mtu anakuambia kama tu msanii, kama pia kijana inabidi tu nijifunze ama nichukulie sehemu ya changamoto, kwa sababu kila mtu pia atakwambia neno lolote kutokana na akili yake inavyomtuma. Kwa maana hiyo hivyo tu unakaa unamsikiliza afu unafanya kazi, kama ni mazuri au mabaya unaachana nayo.
Watu wengi wanasahau pale walipotoka. Umefundishwa na huyo mzee anaitwa Mzee Koba, lakini wakishapata umaarufu, wakishajulikana wanasahau. Vipi kwa upande wako kupitia huyu mzee aliyeweza kukufundisha kushika gitaa?
Mzee Koba mimi siwezi kumsahau, lakini tofauti na Mzee Koba kuna KCC. Nasema KCC ni kama kituo cha kijamii ambacho kinakuza watoto na vitu vingine. Ndio Mzee Koba nilimfahamu kabla ya kufika hapo, lakini hapo pia ndo palinifanya leo nimekuwa Hamisi, pia amenisababisha kuwa Hamisi Mzee Koba hivyo, na viongozi wengine na watu wengine pia kadhalika wamesababisha mimi leo nimekuwa hapa nilipo.
Ulipoingia Bongo Star Search mara kwanza ulikuwa na umevaa kanda mbili, umevaa t-shirt, yani kiufupi mtu anaweza akakuona asielewe kama una kipaji kikubwa. Labda nini kilichokufanya ukatinga kwenda kuwania nafasi yako ukiwa katika ile hali kama ile?
Kwanza kwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwanza mimi sikuwa na wazo siku moja kwa Bongo Star Search.
Yaani historia fupi tu ya hichi kitu mpaka nimekuja kwa hapa. Mimi nilikuja kama mtazamaji kwa kuwa kuna marafiki zangu wao walikuja kufanya hichi kitu, wakanipigia simu, "Hamisi yuko wapi?" Niko nyumbani. Mimi nilikuwa kwa mama yangu namsaidia kazi hapa na pale na baba yangu, wakaniambia, "Bwana njoo bwana, unajua njoo bwana, kuna Bongo Star Search." Mimi nikasema Bongo Star Search ipo. Njoo bwana tuangalie, unajua zile. Akasema basi sawa, acha tu nini nikawaangalie. Basi nimefika pale kuangalia, nikaona watu wengi, na pia kwa sababu nilikuja kuangalia tu, sikuwa natumaini kwamba labda nitamuona Master J, labda nitamuona Lady Jaydee, ama nitamuona nani, labda nitakuja kukutana na Madam Bella. So sikufikiria hicho kitu, lakini nikafika paka akaniambia chukua namba hivi, na akasema chukua namba, mimi nikafanya nini wakati najua uwezo wangu mimi ni mdogo, siwezi kufika kokote. Akaniambia chukua tu namba, chukua namba. Nimwambia kama vile pia nilikuja kama shabiki. Akaniambia sawa, chukua namba bwana, jitahidi, unaweza kujaribu bahati yako. Ni kweli nikafanya hivyo, nikakutana miongoni mwa wafanyakazi wa BSS ni watu wazuri sana, akanishauri chukua namba, kweli inaweza kusaidia. Nikajaribu, lakini bahati mbaya bahati nzuri, wao niliokuja nao, wao niliokuja kuwasindikiza, wao mzunguko wa kwanza tu walitoka, na baada ya kutoka walikuwa ni mbele yangu, mimi nilikuwa namba za mwisho mwisho. Mimi nikamwambia tuondokeni, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu wakati nyinyi ni mablaza zangu, nyinyi na waamini wakubwa, nyinyi mshatoka. Kwa mimi nitakuwa sina cha kufanya kipya, kwa maana pia ndio kutoka tu nitachekwa tu, afu hivyo mimi nahofia sana, sijawahi kushiriki hata mara moja, na mara yangu ya kwanza. Wakaniambia hamna, jaribu fanya, jaribu hivi, jaribu hivi. So nikajaribu, hatimaye ndio hivyo, Mungu akasaidia, leo nimekuwa Miss. Lakini asante sana BSS, asante sana KCC, asante sana Mr. Koba na watu wengine pia, wao ndio wamefanya mimi nimekuwa hapa nilipo.
Sasa zile swaga ulizoingilia nazo za kanda mbili na sasa hivi ulivyobadilika hivi, nini siri yake?
Siri yake ni kubwa, ni BSS. Hiyo ndio siri kubwa. Kwa sababu kwa nini nasema hiyo ni siri kubwa? Kwa sababu wao ndio wamefanya mimi nimekuwa hapa. Kwa maana yake kama nisingekuwa tu BSS bado ningekuwa na kanda mbili vile vile.
Umejisikiaje Watanzania wengi kukupigania au kukua karibu sana na wewe pindi ulipotoka?
Kwa sababu huenda wameona kitu kikubwa kwangu na huenda pia wametumaini siku moja nitakuja kwa mtu fulani, kwa maana wao ndio waliofanya. Lakini pia kumshukuru mkubwa ni Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha mimi nimekuwa hapa. Kwa makubwa tu wa Tanzania naunga mkono pia, na hata pia wale wasiokuwa wa Tanzania, maana nchi ni kubwa, naishi na watu wengi. Waendelee tu kunipigia kula kama watapata wakati, lakini pia tu wasichoke kufanya vitu vizuri tofauti, lakini pia wasichoke tu kufanya vitu vyema ambavyo vitafaa kwangu mimi.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora ni kuimbe wewe. Uenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo wa mama, roho ninaumia.
Asante jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.